We have a country to run and we have a country to build.
Kwingineko, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amewatahadharisha magavana dhidi ya kuacha madeni na malimbikizi wanapomaliza muda wao wa uongozi na kuondoka ofisini mwakani. Gathungu akizungumza mjini Nanyuki kwenye kaunti ya Laikipia wakati wa mkutano wa ushirikishwaji wa wadau, alilalamikia tatizo la muda mrefu la viongozi wa kaunti kuwaachia watakaowarithi madeni na majukumu makubwa ya kifedha. Kulingana na Gathungu, tatizo la malimbikizo ya kifedha linadhoofisha uchumi wa kaunti na kwamba iwapo kaunti kadhaa zingefanya hivyo, hali hiyo ingedumaza ukuaji na uchumi wa kitaifa. Hivi majuzi, gavana wa Laikipia Joshua Irungu alikabiliwa na ukosoaji mkali kufuatia madai ya kushindwa kulipa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 zinazodaiwa na wanakandarasi na wasambazaji kwenye kaunti hiyo.
Particularly also this year, which is the year that is 2026-2027, which everyone knows where we are getting into. It is also our commitment to make sure that we don't leave any pending bill, particularly accrued in the last 5 years, which I'm sure that Laikipians are appreciative that we have not been accumulating any pending bill. What we have been doing is only to pay the previous bills, pending bills that have been there, but we have making sure that the pending bill for the last financial years, we don't have any pending bill. And one of the key critical area is to ensure that we have matched our own source revenue, which has contributed to most of the pending bill. When we don't being able to get our own source revenue that is targeted, then it means it accumulates to a pending bill. But the moment we are able to meet our target as per budget, then pending bills will never be there again.
We've agreed on a plan of action, and I have communicated that plan of action to the governor because he is overseeing quite a number of county government entities. It was also important for me to meet with the governor and his key team to agree on how we are going to handle the audits, the current audits for 25-26, so that we do it seamlessly, smoothly, and without any conflicts.
Viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kajiado